Ni kilio na huzuni kimetanda kwenye peji za mrembo Niffer. Hii ni mara baada ya King Kiba, Ali Kiba, anatajwa kumtia kwenye majonzi, maumivu makali kama alivyotahadharishwa siku kadhaa zilizopita. Sasa hivi ni kujuze tu kwamba ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Niffer, huyu ambaye juzi hapa alitajwa kuwa ndiyo chanzo cha ndoa ya Alikiba na mrembo Amina kuvurugika na mpaka baadaye Bishosti kudai taraka yake bana, kwake pia kibanda kimeungua. Yani mambo sio poa kabisa. Ukipita kwenye Instagram yake pale utaona kwanza amefuta picha zote zote alizokuwa amepiga na Alikiba hadi zile za jezi ambazo Alikiba alisema kwamba ni mfanyabiashara mwenzake ndio maana wamefanya hivyo kukutana pamoja. So hizo picha ziko deleted, amekwisha kuzifuta zote. Kubwa zaidi pale kwenye profile yake alikuwa ameweka pia picha yake yeye na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Hiyo pia ameiondoa mapema sana, haipo tena, amefuta. And finally tayari amemu unfollow Alikiba. Mwisho zaidi, huu ni ujumbe mrefu sana kutoka kwenye Instagram akaunti ya mrembo Niffer. Nisikilize tu nipite nao, na kumbuka pia juzi tulijuzwa kwamba Niffer na Alikiba wanatajwa kwamba wamekuwa kwenye mahusiano takribani miaka 4 wakiwa na mapenzi ya siri. Sijui kama unanielewa. Hii kodi pia alitoa Juma Lokole ambapo alisema kwamba walikuwa na mahusiano takribani miaka hiyo hapo 4, Niffer akiishi kama mpango wa kando. Sasa nini kimetokea kati ya Niffer na Alikiba mpaka imetokea hii hatua? Niffer, kweli wewe kumunfollow Alikiba, na vipi kuhusiana na biashara yenu ya jezi kama umeamua kuitoa kwenye Instagram yako na kuifutilia mbali? Zipo picha nyingi alipiga Niffer na Alikiba, zote zimefutwa huko kwenye mtandao wa kijamii. Alikiba hajazungumza chochote mpaka sasa hivi. As you know, pia ni mtu wa kimya sana. Nisikilize tu, huu ni ujumbe kutoka kwa Niffer na hii ni Instagram account yake. Anasema hivi: tafadhali elewa kuwa mwanamke mzuri hakumtulizi. Elewa kuwa mwanamke mzuri hakumtulizi mwanaume. Kuwa mwanamke mwenye pesa hakumtulizi mwanaume. Kuwa mwanamke mwenye mapenzi hakumtulizi mwanaume. Anasema kuwa mwanamke mwenye adabu hakumtulizi mwanaume. Kuwa mwanamke mwenye anajielewa hakumtulizi mwanamume. Kuwa mwanamke mwenye utundu mwingi kitandani hakumtulizi mwanaume. Mwanaume anayetulia ni yule anayeamua ndani ya nafsi yake kutulia na haitokani na kitu chochote utasema au utafanya. Achana kabisa na akili ya kusema utamiliki au kumdhibiti mwanaume, labda atake yeye mwenyewe. Niliyasema haya bana juzi hapa, nilitoa pia tahadhari nafikiri kupitia hapa Hot Chamber, namna ambavyo Niffer anahitaji kuwa makini na mahusiano yake yeye pamoja na Alikiba. Hapa chini pia ameendelea kusema unachoweza kufanya ni kuchagua mtu atayethamini utu wako. Jipende nafsi yako zaidi, usimng'ang'anie mtu ambaye hakutaki na kisha kuonesha kila aina ya vituko. Usijiambie kama karogwa huko ndio maana anakufanyia hivyo, hata kama karogwa, lakini na nafsi yake amekubali. Usitafute sababu ya kuhalalisha dharau, kejeli, kukosa huruma na mapenzi. Pambana na hali yako. Wako wengine ambao watajua thamani yako. Kama huyo anasema wewe wa nini, wako watu wanaulizana watakupata lini. Kwa ujumbe huu ambao ameuandika Niffer kwenye Instagram account yake, I don't know kama unahitaji pia niseme jambo jingine kwa sababu umejitosheleza kueleza hali ambayo anapitia, kwa sababu hivi vitendo vimeenda pamoja. Picha zimefutwa, amemunfollow Alikiba, ametoa picha profile and ameshusha ujumbe mrefu hapa chini. Wanasema kama wewe ni mtu mzima utakuwa umenielewa, lakini pia kubwa zaidi wanasema mtu mzima ni mtu ambaye anajiongeza. So za kuambiwa za kwako unachanganya, inakuwa point muhimu sana. Hot Chamber tuko hapa pia kukujuza mambo mengi kibao tu kama tulivyokuahidi. Hiki ndio kitu ambacho kinaendelea kwa mrembo Niffer, kibanda kimeungua na mambo yameharibika. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Binamu Baranga, mimi naitwa Samba, sema nitumie kile ambacho uko nacho. Press ni moko hapa down, imeandikwa comment, click then tutakuwa tunaenda sawa. Tuniandikie kile ambacho una feel right now.
Na yetu hivi ndivyo mahusiano yalivyo bana. Hii hapa ni Bongo TZA Tanzania na hii hapa ni HOT Hot Chamber.